Karibuni sana Chamazi Complex. Kama ambavyo tumekwisha kusikia kutoka kwa mwenzetu ni kwamba tuna jambo kubwa ambalo tunakwenda kulifanya, na jambo hili linahusisha vitu viwili vikubwa. Kwanza kabisa tunazungumzia habari ya uwanja wetu wa Azam Complex lakini pia tutakuja kuzungumzia juu ya matengenezo ambayo tunakwenda kuyafanya kwenye huu uwanja. Cha kwanza kabisa kama ambavyo nilitoka kuambia, nafikiri mwaka jana nilipokuwa hapa nilikikaa na nyinyi wanahabari, tuliongea juu ya maboresho ya uwanja wetu wa Azam Complex kwa maana ya eneo la kuchezea, lakini pia eneo ambalo linazunguka linalohusiana na mashabiki ambao wanakuja kutizama mpira. Before tulisema kwamba tulianza na utaratibu wa kuanza kwa kubadilisha nyasi. Baada ya hapo tukaja tukasema tutaweka, tukabadilisha taa, tukafanya tukamaliza, na baada ya hapo tukaja tukaweka LED board kwa maana ya bodi za electronics za matangazo tukamaliza, na sasa tunakwenda kwenye kuhakikisha kwamba mashabiki wetu wanapokuja kuangalia mechi zetu zinazohusisha klabu yetu ya Azam Football Club, lakini pia zinazohusisha timu nyingine yoyote ambayo inakuja kutumia uwanja wa Azam Complex, kwamba tunakwenda kubadilisha maeneo mazima ya mashabiki wetu. Tumekuwa na eneo kubwa sana la VVIP, VIPA na VIPB, lakini pia Media Tribune ambazo mara nyingi ndo zimeonekana zikiwa zina sehemu za kukalia kwa maana ya vile viti vya plastiki vya kukalia. Hili ni jambo ambalo naweza nikasema tunajivunia sisi kama Azam kwa maana ya uwanja wetu wa Azam Complex ambao mpaka sasa ni uwezo wake wa kuingiza mashabiki ni mashabiki 10,000 mpaka 12,000, lakini kutokana na mwenendo mzima wa taratibu za CAF ambazo zinatutaka sisi kuhakikisha kwamba kila shabiki anayeingia katika uwanja wa Azam Complex basi lazima awe amekaa na awe na kiti chake, na hile ndio itatoa idadi halisi ni watu wangapi wanaotakiwa kuingia ndani ya uwanja wetu kutokana na idadi ya viti ambavyo tutakuwa tumeviweka vya plastiki. Mchakato huu unakwenda kuanza muda si mrefu, na mpaka ninavyozungumza na nyinyi ni kwamba tayari viti vimeshaingia bandarini. Tutaanza rasmi na kuweka viti 10,000 ukiachilia hivi ambavyo viko VIP, VVIP, VIPA na VIPB. Kwa hiyo tunakwenda kuweka uwanja mzima katika mazingira ya kuondoa zile mbao ambazo mashabiki wetu walikuwa wanakalia na kuziondoa kabisa katika eneo la uwanja, kwa sababu si rafiki kwa mashabiki, lakini pia haiendani na standardi za CAF ambazo zinatutaka sisi kiwanja chetu kiwe na standardi za CAF na FIFA. Tutaanza hii kazi haraka iwezekanavyo kwa sababu viti vimefika, na baada ya hapo nafikiri tutaanza kuona system nyingine ya uingiaji uwanjani kupitia kwenye milango yetu kutokana na uelekeo wa viti vyetu utakavyokuwa unasema, kwa sababu tutakuwa tuna viti vya orange, tutakuwa tuna viti vya vyeupe, lakini pia tutakuwa tuna viti vya blue, na tumeamua kuchukua aina hii ya viti na rangi hizi kutokana na rangi halisi ya Azam Football Club. Sisi tuna rangi, tuna orange tunayo, tuna nyeupe, lakini pia tuna blue na nyeusi. Kwa hiyo hiyo ni vitu ambavyo nataka niwahakikishie wanahabari kwamba tunakwenda kuweka uwanja wetu katika standard ambazo tunazitaka. Hakuna shabiki atakayekuwa anaingia tena kuja kusimama juu ya kiti wala kufanya nini. Shabiki kama atasimama basi atasimama katikati ya kiti na kiti, kwa maana ya sehemu ile ambayo tunaitumia kuwekea miguu wakati wa kukaa. Hiyo ndio sehemu halisi ambayo kama shabiki ataweza kusimama. Kwa hiyo utaratibu huu utaanza mara moja baada ya viti kuwa cleared kutoka bandarini. Vitafika hapa na utaratibu wa kuanza kuvipachika utaanza, na nafikiri siku ya kwanza tunaweza nikasema tutawaita wanahabari pia kuja kuona jinsi gani ambavyo utaratibu wa kuviweka hivi viti utafanyika, na utaratibu huu utakwenda kwa hatua kwa hatua, kwa sababu at the same time uwanja utakuwa unatumika, lakini at the same time pia na sisi tunataka tuifanye kazi yetu ya kuwafanya mashabiki wetu waingie na waangalie burudani ya soka wakiwa wametulia na katika hali ambayo itamfanya mshabiki afili yuko katika kiwanja kingine, afili yuko kama Taifa au uwanja mwingine wote ambao una viti vya plastiki. Na viti hivi vinavyokuja sio viti vile ambavyo vinakaa havina sehemu ya kuegamia. Hivi viti vina sehemu ya kuegamia kwa maana ya backrest, kama ambavyo tunaona nyinyi watu wa media eneo lenu lilivyokuwa na vile viti, watu wa VIPA, watu wa VIPB, lakini pia watu wa VVIP.
Na maana sasa tunakwenda kufanya uwanja mzima utakuwa na viti vya plastiki. Hakutakuwa na mbao wala banzi wala chuma kitakachokuwa kinaonekana juu. Hii sasa itapelekea tunakwenda, baada ya kumalizana na hilo, inawezekana tukaenda kwenye uwezekano wa kuweza kuondoa jua kabisa wakati wa mechi za mchana, kwamba sasa tutafunika upande wa magharibi wa uwanja, kwamba sasa eneo lile kwa sababu halina sehemu za kukaa na halina sehemu ya kufunika watu kwa ajili ya jua, basi tutakwenda kuweka paa ambalo litazuia jua au kuzuia kitu kingine chochote, ili uwanja uweze kuonekana katika hali ambayo ni ya kisasa zaidi. Hilo ni la kwanza. Lakini pia la pili ni kuhusiana na uwanja wetu wenyewe, sehemu ya ndani ya kuchezea. Tunatakiwa uwanja wetu uwe certified na FIFA, kwa sababu FIFA wana kuja kufanya ukaguzi ambao at the end of the days watatupa cheti ambacho kitatambulika kwamba sasa hiki kiwanja kimekuwa tested na FIFA, na kisha kinatolewa cheti ambacho kitakuwepo hapa kuweza kuruhusu timu nyingine zozote aidha za ndani ya Afrika na nje ya Afrika kuweza kutumia uwanja wetu wa Azam. Hivyo basi tulikuwa na marekebisho madogo madogo katika wiki mbili zilizopita baada ya kuwa na baadhi ya watu ambao walikuja kutoka Afrika Kusini, ambao huyu aliyekuja ni yule ambaye alisupply artificial turf, I mean artificial glass. Kwa hiyo anakuja kwa ajili ya kuona kama kuna aina ya kitu ambacho hakipo sawa katika level ya uwanja au kitu chochote ambacho hakitakuwa na muonekano ambao watu wa FIFA watakapokuja kiweze kuleta sintofahamu. Walikuja tukaanza kufanya leveling kidogo, baada ya nyasi zimekaa tangu tume install hii pitch ni kama miaka miwili sasa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima vitapungua, tutaongeza kidogo. Kuna sehemu tutaonekana kumepungua, hivyo hivyo tutaweka kidogo katika hali ambayo inaonekana. Na mwisho wa siku tumemaliza hilo zoezi, na ndani ya wiki mbili au tatu zijazo kwa kushirikiana na Tanzania Football Federation tutakuwa na watu wa FIFA ambao naamini kabisa watakuja kwa ajili ya kutesti hiki kiwanja, kwa sababu kuna vipimo maalum wanakuwa navyo hawa watu kwa ajili ya kuangalia, je, hiki kiwanja kinakidhi hadhi ya kuwa na cheti cha FIFA au hiki kiwanja kinakidhi kuwa na cheti cha shirikisho la soka barani Afrika CAF. Basi baada ya hapo sasa tutapata kile ambacho tunakihitaji, kwa sababu tayari cheti chetu kimefika muda wake, kwa maana 2021 ilikuwa ni mwisho wake, na tunakwenda sasa ku update kwa maana ya kuja kupata cheti ambacho kitatupeleka miaka mingine minne ya kuwa certified na FIFA na CAF kwa ajili ya matumizi ya uwanja huu kuanzia eneo la ndani mpaka eneo la nje. Na wanapokuja wao hawaangalii tu pichi peke yake ya kuchezea, wanaangalia mpaka mashabiki wanakaa wapi, dressing rooms na hali gani, VIP kama hapa tulipo sisi kuna hali gani, eneo zima ambalo linahusisha miundombinu ya uwanja. Basi wao wanakuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa, na baada ya hapo tutaambiwa kuwa tumekuwa certified, na mwisho wa siku tutapata cheti chetu na maisha mengine ya matumizi ya uwanja huu kwa ndani ya nchi na nje ya nchi yataendelea kama kawaida. Hilo ni la pili, lakini kubwa la tatu ambalo linaleta sintofahamu nyingi kwa baadhi ya mashabiki wa soka, hasa wapenda soka, naweza nikasema East and Central Africa, lakini pia ndani ya Tanzania, kwamba kumekuwa na sintofahamu. Sintofahamu hii inahusisha na ukubwa wa uwanja wetu kwa maana ya eneo la kuchezea. Hii imekuwa ni shida kubwa, tumekuwa tunapata maswali kila kukicha. Ni kipi kinatakiwa kianze, ni kipi hakiko sawa, ni kipi kinatakiwa kimalizike. Mimi niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba leo nyinyi wote hapa mliofika hapa, nataka niwahakikishie kuwa saizi ya uwanja huu wa Azam Football Club kwa maana ya Azam Complex, eneo lake la ndani la kuchezea kwa maana ya goal line mpaka goal line, touchline side na touchline sides, corner to corner, ziko sawa na uwanja wa Benjamin Mkapa. Kinachoonekana kwamba uwanja wetu unakuwa mdogo ni kwa sababu ya maeneo yetu ya kukaa, kwa maana ya majukwaa yako karibu na eneo la kuchezea.
Tofauti na uwanja wa Benjamin Mkapa ambao baada ya touchline kuna running tartan ambayo ina almost 12 to 30 to 15 meters ambazo zinaonyesha kabisa and distance kutoka kwenye touchline kwenda kwenye fence ya mashabiki ni zaidi ya mita 20. Lakini kutoka kwenye touchline kwenda mpaka kwenye mwisho wa ile running tartan ni almost 12 to 15 meters. Hii inafanya kuonekana uwanja wa Benjamin Mkapa ni mkubwa kwa sababu eneo la kuchezea liko mbali na eneo ambalo wanakaa mashabiki kwa maana ya majukwaa. Tukitoka hapa tutakwenda hapo, mimi na nyinyi tutapima upana na urefu wa uwanja. Tukitoka hapa tutaingia kwenye basi, tutakwenda Taifa, tutapima tuone saizi tulizozipata hapa na zilizoko uwanja wa Taifa ni sawa. Alafu baadaye hapo mtakuja kwenye kauli yangu ambayo mimi nawaambia. Najiridhisha na hakika na kiwanja changu na kiamini kwamba niko kwenye standard za FIFA na CAF, kwa maana ya saizi ya uwanja wangu upana ni mita 68, upana ni mita 68 na urefu kutoka goli kwenda goli ni mita 105. Na hii ni FIFA standard, kwa maana FIFA standard ambazo zinatakiwa za uwanja kwa senior team, kwa timu ambazo ni senior tunaanzia 100, kwa maana tutakuwa na kiwanja kuanzia 64 kwa 100, tuna kingine kinakwenda 68 kwa 105, kuna kingine kinakwenda 72 kwa 110. Bado maximum ni 72 kwa 110. That's maximum. Kwa hiyo bado tuko within ndani ya standard za FIFA ambazo zinapatikana uwanja huu. Na kama uwanja huu ungekuwa mdogo, basi pengine tusingekuwa na vyeti ambavyo vinaidhinisha uwanja wetu kuendelea kutumika kwenye mashindano mpaka ya CAF. Before tulikuwa na target ya kuweza kwamba Mwenyezi Mungu atusaidia tungefika Confederation, kwa maana ya group stage Confederation, lakini haikuwa hivyo. Na moja ya sababu ambazo tuliambiwa kabla tujaenda group stage ilikuwa ni kuhakikisha uwanja wetu unakuwa na siti za kukalia kama ambavyo nimetoka kusema. Kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha kuwa tunakwenda kufill standard zote ambazo zinatakiwa na CAF kwa ajili ya kuhakikisha uwanja wetu unakuwa ni moja ya viwanja bora. Ukiachilia uwanja wa Benjamin Mkapa, basi ukitoka hapo unakuja kwetu. Baada ya Benjamin Mkapa basi ni Azam Complex. Hicho ndicho ambacho tunakihitaji. Uwezo wa mashabiki wetu nilishasema hapo mwanzo, lakini hiki ambacho nataka niueleze ni kwamba tunajitahidi kuhakikisha tunakwenda kupambana na kila aina ya miundombinu ambayo inapatikana ndani ya uwanja huu kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Hicho ndicho ambacho tunapambana kama Azam, lakini pia ni kutaka kuwa na soko kubwa zaidi kutoka ndani na nje ya nchi. Tumekuwa na timu, nyinyi ni mashahidi, tumekuwa na timu nyingi zikiomba uwanja wetu kutumika, hasa wakati huu wa mashindano ya CAF kwa maana Confederation na Champions. Timu nyingi zimekuja hapa na zikitumia uwanja wetu, na bado tunataka tuendelee kutumia zaidi. Hatutaki tu timu hizi za East Africa na Central, tunataka ndani ya Afrika nzima. Kama kuna sehemu uwanja huu umefungiwa, basi wafikirie kuja Azam, kuja kutumia uwanja, kwa sababu miundombinu yake ni bora kuliko viwanja vingine, ukiachilia uwanja wa Taifa ambao huo unajulikana kwamba ni uwanja ambao una standard zote kutokana na aina ya ukubwa wake, lakini pia miundombinu yake iliyoko pale ndani. Kwa tunataka kuhakikisha tuna feed standard zote, na mwisho wa siku tunakwenda kwenye malengo bora ambayo sisi kama Azam tumejiwekea. Labda kabla sijaendelea, kama kuna maswali mimi naomba nikaribishe maswali kabla tujakwenda kwenye kupima uwanja. Expectation yetu ni kwenda kufika mashabiki 15,000, kutoka 10,000 mpaka kwenda 15,000.